Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Kwenye hiyo biashara yako unayoifanya ambayo wana mkakati wa kuidhoofisha, hata ukipoteza hiyo fedha hawatakuja kukupa shilingi yoyote ya kusema ongezea mtaji. Sasa ni wewe kuchagua kukaa pamoja na Bwana Yesu. Kaa kwenye mipango yako, keti na Bwana Yesu, mweleze mambo yako na umwambie kuna watu wananifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie kuna watu wananifuatilia, lakini Bwana wafanye njia yao kuwa giza na utelezi. Haleluya. Na mbele yangu malaika nitangulie. Lakini ukishiba ubwabwa, changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu kimbia kitabu cha Zaburi. Zaburi 33 na mstari ule wa 6. Nasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema, ikawa, na yeye aliamuru, ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Haleluya kanisa.
Amen.
Huyatangua makusudi ya watu na kubatilisha mashauri ya watu. Haleluya.
Amina.
Mungu wakati yuko mbinguni anaangalia kwa ukaribu maisha ya mtu ambaye ameweka neno la Kristo ndani yake. Amina. Kwa sababu Mungu anasema mbingu iliumbwa kwa neno lake akasema. Kwa wewe usipokuwa na neno la Kristo ndani, mashauri yao ya uovu wakikaa wakashauriana yatakupata. Amina. Yatakupata. Lakini ukiwa na Kristo ndani ya moyo wako, ukiwa na neno kwa wingi, Mungu anakuja kubatilisha mipango yote ya uovu. Ikiwa walikaa kikao cha kusema kesho hatavuka, Bwana anashuka anabatilisha kwa sababu umemheshimisha dunia. Haleluya kanisa. Kwa sababu umemheshimisha duniani. Lakini kama hauko na Kristo, kila mashauri watakayokaa watafanikiwa juu ya maisha yako. Lolote watakalolipanga kwa ajili ya maisha yako, hilo litawezekana. Lakini ukiwa na huyu Bwana Mungu wa majeshi ndani yako, ukalitunza neno lake usiku na mchana, ukalitafakari, Bwana anasema atabadilisha vikao vyao, atakubatilisha mashauri yao, ataondoa na wewe utapita. Angalia Danieli vile Mungu alivyomfanya. Mungu akabadilisha, akabatilisha yale mashauri na vile vikao. Kitu kilichofuata katika maisha Mungu anachokifanya juu ya watumishi wake, yale wanayoyakusudia juu ya mtakatifu wa Bwana, kwa kipimo kile kile wanachokitengeneza katika maisha ya mtakatifu wa Bwana, Mungu huwa anawaandalia maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu huwa anaandaa mara mbili. Wanasema mchawi akirusha kombora huwa anajaribu kurusha kombora ambalo la saizi ya kujaribu. Kwa sababu gani? Anatuma kombora la kujaribu kwa sababu kama likirudi je? Kwa sababu kawaida Mungu anaweza karudisha mara saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza karudisha kisasi mara saba. Kwa ile silaha aliyoituma ikarudi mara saba, alafu yeye akashindwa kustahimili. Kwa hiyo kitu ambacho anakifanya, anatuma skadi ndogo ambayo kama ikirudi mara saba huenda anaweza kaimudu, lakini akituma kubwa ambayo ikija mara saba maana yake itampita nguvu alizonazo hata zile za akiba. Kwa mwisho anafanya nini? Anaangamia. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa Mungu anasema shauri lililokuwa juu ya Danieli Bwana akaligeuza juu ya mawaziri waliomshtaki.
Kitu kilichotokea ni kwamba familia zao, yani mke na watoto wote waliingia katika lile shimo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukimwamini Mungu sawasawa ndani ya moyo wako, ukaliweka neno, Bwana anasema hulituma neno lake likamuokoa nani? Mtumishi wake. Na hilo neno ukiliachilia, manake kile ambacho wamekituma juu yako, kwa wewe ambaye una akili ya neno la Kristo, ukikigeuza maradufu, aise, dunia yote inaelewa. Siku moja tulikuwa tunafanya sherehe hapa, wakanipa kazi ya kuombea chakula. Halo? Waliponipa ile kazi ya kuombea chakula, nilisikia ndani maombi ya kuomba. Alafu nikashukuru Mungu kwa sababu wamenipoint. Niliomba yale maombi, ilikuwa siri yangu, lakini niliwaambia watu kwamba nilichokiomba hapa, mtu akija kwa namna ya ushirikina na uchawi kwa ajili ya kula hivi vyakula, kitamtokea puani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka? Niliomba maombi hapo. Sasa bahati mbaya akaja mtu ale chakula kile kwa ushirikina. Aisee, nusu mtu afe humo ndani, huko nyuma huko. Yule mama sijui alikuwa mama, sijui alikuwa ni sijui. Alipokula alikula vibaya. Sasa mimi nililiachilia lile neno la Kristo kwenye kile chakula kwamba atakayekula kwa roho ya giza apasuke matumbo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikutana nacho yule mama, na sijui kama alishawahi kuja kwenye sherehe tena ya mahali hapa. Sijui kama alishawahi kuja. Nini nasema? Nasema hivi, ukiwa na imani ndani kabisa inayotoka ndani na ya kuamini kwamba Mungu ninayemuomba anaweza kufanya jambo hili, jambo hilo linaenda kutokea sawa sawa na ulivyoomba. Usipokuwa na mashaka ya aina yeyote, kwanza uwe na hasira ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na hasira ya imani ndani yako, kama ile hasira ambayo alikuwa nayo Elia Mtishbi, hasira ya imani juu ya manabii wa Baali waliokuwa wanapotosha njia ya Bwana. Alipokuwa na hasira ya imani, unaona Mungu alivyoshuka kwa ile imani ya hasira iliyoshiba. Halo kanisa, wangapi wanayo imani ambayo leo tukiomba wawe chini ya ardhi, Bwana apite na tetemeko awafunue funue.
Amen.
Wakiwa kwenye maji tutume upepo, wakiwa kwenye anga wakutane na radi za kutosha, ili wajue ya kwamba walipogusa wamegusa wamekosea, wamegusa wamekosea.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu aliyegusa mboni ya jicho la Mungu, Daudi akasema, ni nani alitukanaye jina la Bwana? Huyu alitukana tu jina la Bwana. Kipi kilimkuta? Kipi kilimkuta? Shingo iliondolewa. Alitukana tu jina la Bwana. Lakini huyo ujua alisumbua kwa miaka mingi sana, lakini alipogusa mboni ya jicho la Mungu, upanga ulimpitia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Bwana linasema ole wake auzuiaye upanga wa Bwana usimwage nini? Usimwage nini? Anamaanisha hivi, wewe mwenye imani ya kusitasita, wewe mwenye mashaka mashaka, anasema ole wake auzuiaye upanga wa Bwana usimwage damu. Manake tukiingia kazini, omba sawasawa na neno la Bwana. Huo upanga ukienda umkute sawasawa. Akitazama akiona, anaona jeshi moja linalosonga mbele. Haleluya!
Amen.
Asiwepo mtu wa kusitasita nyuma. Ukisitasita nyuma sio sawa. Sitaki kuambia wanaositasita yanayowakuta, lakini sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi mlisikia Urusi, si Ukraine, wanajeshi walioasi wakawakamata, wakawatangazia.
Katika ulimwengu wa roho ukionekana una sita sita, ikiwa Mungu ametangaza hivyo kwamba ole wake auzuiaye upanga wa Bwana usimwage damu, manake wewe ni upanga wa Bwana, si ndio? Si ndio neno la Bwana linasema mimi ni upanga wa Bwana, mimi ni rungu. Kwa mimi nikijizuia kufanya kile ambacho madhabahu inasema nifanye, umeuzuia upanga wa Bwana usimwage damu. Haleluya kanisa. Palipo na Mungu vita yake ni kubwa sana. Kwa sababu namba moja, wanakuzuia usiende ukapone. Yaani huko wanakuzuia usiende ukapone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Palipo na majina yao hawawezi kukuzuia usiende, kwa sababu hawana wanachokipoteza kwako. Lakini ukienda pale palipo na maana chakula, watahakikisha wanakuzuia usiende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivi sasa hivi ninavyoongea, kwenye makanisa ya majina ya vitu wamejaa hivi. Alafu wakitoka kwenye ibada waulize, mmejifunza nini? Zaidi ya kusema nimesikia ushuhuda, aliyekuwa hazai amezaa. Umetoka na kipi ambacho Bwana amesema na wewe? Hana. Lakini walijazana hivi. Lakini hapa leo unatoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoka na kitu kwamba unao uwezo wa kuwatawanya maadui zako kwa neno la Kristo, nao wakatawanyika na ukawa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anao uwezo wa kuwarudishia kisasi kile walichokituma kwako maradufu, na wewe ukawa salama.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 17, Yeremia 17, Yeremia 17 mstari ule wa 18, Biblia inasema, na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi. Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao siku ya uovu, uangamize maangamizo maradufu. Haleluya kanisa. Waaibike wanaokuudhi wewe, lakini wewe usiaibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kinga, hiyo ni silaha ambayo unaielekeza kwa adui yako. Unamwambia Mungu, adui aibike, lakini mimi niwe salama. Halo? Sio aibike na wewe uwemo katika hicho. Manake unapiga, unaweka wigo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu awapige maradufu, lakini wewe uwe salama. Manake katika silaha zote wanazozielekeza juu yako, zikifika zisifanikiwe, alafu ziwarudie. Wewe ubaki salama na mtukuza Bwana, wao wabaki wanalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili ndilo neno la Mungu. Siku moja nilisimama mbele za Bwana, nikasimama na hichi kifungu hichi usiku wa manane, nikaanza kuomba, nikaanza kulituma hili neno kwa adui ambaye ananipinga nisipasue kwenda ng'ambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikipita huko anazuia, nikipita huko anazuia, nikitokea huko anazuia, nikienda huko anazuia. Bwana akanionyesha, nikasema sasa kwa neno hili, na wewe umesema neno lako ni moto, tena ni upanga, tena ni nyundo. Ninalituma hili neno kwa yule adui yangu, ninatengeneza makombora katika ulimwengu wa roho. Babangu alinifundisha tukiwa Ngara, akasema tengeneza kombora. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua makombora?
Amina.
Tukatengeneza yale makombora ambayo yanafyatuliwa kwenye vita. Amena.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho tukatengeneza kwa neno. Sema kwa neno.
Maneno.
Wakati mwingine mtu anaweza sielewe unaposema kutengeneza. Tukaumba neno ya kwamba liwe kombora kwa ajili ya adui yangu ambaye ananizuia, na limtafute mahali popote alipo, limtafute na liwe na macho, liwe na akili, popote atakapojificha limtafute hilo kombora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikaumba hilo neno Nikaliumba, nikalituma lile kombora usiku wa manane. Nikatuma makombora ya kutosha 7 katika utimilifu wa Bwana. Kilichotokea, mtu alidondoka. Walishazika kabla haijafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lile kombora lilimtafuta, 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 likampiga. Ghafla asubuhi anaamka mtu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Kristo ni silaha yenye kuangusha ngome. Amina.
Amina.
Hili ndio la kulitafuta. Usipokuwa na hilo neno, watakugaragaza tu. Watakugaragaza tu. Lakini likiwemo ndani, adui yoyote mbele yako ni halali yako. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.